Ya muda mrefu tamasha la Sauti za Busara kukosa mdhamini, hatimaye kampuni ya CSP inayosimamia mji wa Fumba Town wamejitokeza kulidhamini tamasha hilo. Akizungumza katika makubaliano hayo, Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Simai Mohamed Said, amesema tamasha la Sauti ya Busara ni tamasha la wote na limekuwa na faida kwa serikali. Amesema tamasha la Sauti za Busara limekuwa ni sehemu ya kuitangaza Zanzibar kiutalii na kuongeza pato la taifa.
Ya brand ya Sauti za Busara ni brand kubwa sana. Tunajua kwamba katika matamasha bora katika bara la Afrika, CNN waliotambua katika Sauti za Busara ni moja katika tamasha ambalo linatambulika katika bara la Afrika au matamasha bora. Lakini pia katika matamasha ambayo yamejikita katika sanaa au mziki wa kuwapa wasanii wetu kuwa jukwaa la kuwapa matumaini. Kwa upande wa serikali tunatambua kwamba yapo mambo sisi kama serikali tuna matamasha yetu, lakini tamasha Sauti za Busara kama alivyosema mkurugenzi ni tamasha sio lao wenyewe, letu sisi sote. Ni tamasha ambalo linafanyika Zanzibar, lakini sote wa Tanzania tunabudi kuliunga mkono. Faida ambazo tumekuwa tunaziona tathmini kwa muda wa miaka mingi, kwanza uingiaji wa wageni katika mwezi wa Februari, lakini pia matangazo ambayo yanatokana na Sauti za Busara. Utakuta watu wanapiga picha katika new media, yani Instagram, Facebook, wanatuma duniani. Lakini pia kuna waandishi maarufu mbalimbali wanaandika makala, radio, TV na pamoja katika new media. Na hivi karibuni tumegundua kwamba mzunguko wa shilingi unakuwa mkubwa katika uchumi wetu wa Zanzibar. Tunajua tuna makampuni ya simu, mabenki na mengine ambayo yapo katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na hapa Zanzibar. Si vibaya pia na wao kwa nafasi yao pia, kwa sababu biashara hii au hii tamasha Sauti za Busara halina mwenyewe. Mwenyewe ni wasanii, hawa ni waandaaji, kwa sababu Busara ni taasisi ambayo isiyokuwa ya kidini, lakini pia ni watu ambao wanafanya kwa kujitolea. Sasa mimi naamini katika mkataba leo huu au dhamini huu ambao umefanyika baina ya Fumba na Busara, iwe ni fursa pia kwa matamasha mengine madogo madogo na makubwa, wawe wabunifu, wahangaike kutafuta wadhamini, kwa sababu kama hukujipanga hutapata. Lazima ujipange ili hata katika mahesabu yako unapoandaa jambo ujue bajeti zako. Kwa hiyo nawapongeza sana waandaaji wa tamasha Sauti za Busara kwa kuweza kuwafanikisha hili jambo na kuwafikia ndugu zetu wa Fumba Town. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema this is the best news for Zanzibar today. Nafikiria katika mwezi huu.
Mkurugenzi wa kampuni ya CPS Tobias D. Tizoldi amesema wameamua kusaidia kuwepo kwa tamasha la Sauti za Busara na atajitahidi kutafuta njia za kuwasaidia kwa muda mrefu ili utamaduni wa Zanzibar uweze kukua.
Hii sponsorship ni tumesaini mkataba sasa hivi kwa miaka 2.5 kama miezi 30 ambao inasaidia operational expenses yote ya Busara Promotions ili waweze kupanga festival kila mwaka. Bado inahitajika sponsorships nyingine kwenye festival. Lakini sisi tunaweza tumeingiza kila kitu ambacho wanahitaji ku run operations yao kwa miezi 30. Nyingine ya long term plan funding, nafikiri hii ni kitu ambacho tutaanza kufanya kazi nao pamoja sasa kutafuta njia za long term. Sisi tunataka kuwasaidia long term, lakini pia tutatafuta njia pamoja. Kwa hiyo hata kama ndugu zangu wengine wa biashara tofauti watapata simu yangu hivi karibuni, wasishtuke. Kwa hiyo tutatafuta njia pamoja nao. Lakini pia nafikiri kwenye usanii, kwenye culture, dunia nzima haiwezi ku sasa Kiswahili haiwezi kujisaidia na kukaa peke yake kwa nguvu zake peke yake. Inahitaji serikali, inahitaji makampuni kusaidia ili culture iweze kuwepo ndani ya nchi.
Yusuf Mohamed ni mkurugenzi wa tamasha la Sauti za Busara, amesema tamasha hilo ni maalumu kwa Afrika Mashariki kwa vile linaitangaza Zanzibar duniani hasa katika sekta ya utalii.
Wageni ambao wanakuja kwenye Sauti za Busara wanasaidia kivipi Kwenye uchumi wa Zanzibar. Tulileta wataalam kutoka Afrika Kusini mwaka 2015 na walikaa kidogo hapa kuuliza maswala wafanyakazi, mahoteli, mataxi driver na kadhalika, kusikiliza alafu kufanya utafiti. Mwisho walisema kipindi kile mwaka 2015 wageni ambao wanakuja kwa Sauti za Busara wanaingiza dola milioni 7.2 kwenye uchumi wa Zanzibar. Sasa tuliendelea, tuliona bei zimepanda, wageni wengi ambao wanakuja kwenye tamasha letu sasa hivi wanakaa kwa muda, sio kwa siku 4 tu, wengi wanakaa wiki, siku 10. Kwa hivyo kwenye mwaka 2020 kabla ya corona, hiyo amount ya kuingiza kwenye uchumi kutoka wageni wa Sauti za Busara imezidi mpaka dola milioni 18.3. Alhamdulillah. Mwaka 2021, 2022 kidogo tulikuwa na mtihani kwa sababu ya coronavirus, lakini naona mwakani tukijaliwa mambo yatakaa sawa tena.
Makubaliano ya udhamini wa tamasha la Sauti za Busara ni la miaka 3 na hili litakuwa ni tamasha la 20 tangu kuanzishwa kwake na kushirikishwa nchi mbalimbali duniani.